Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Benki ya Kenya Commercial imewapa misaada ya masomo zaidi ya wanafunzi 1,000 wa shule za upili humu nchini.
Ufadhili huo umetolewa kwa wanafunzi werevu kutoka familia maskini ili kupiga jeki mpango wa serikali wa kuhakikisha wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 wanajiunga na shule za upili.
We have a check behind the award letter to confirm that the school fees for first term is fully paid.
Akiongea wakati wa hafla hiyo, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alikariri umuhimu wa kuimarisha upatikanaji wa elimu na wadau wote kuwasaidia vijana.
The government of Kenya recognizes the role of education in transforming our country and positioning our young people on the path to success, and thus providing the country with a skilled workforce, which is our greatest asset given the youthful nature of this country. A skilled and knowledgeable workforce is essential for attracting investment and driving economic growth.
Machogu alisema kuwa misaada ya masomo kutoka kwa benki ya KCB inapiga jeki juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 wanajiunga na shule za upili.
And the ministry is so far impressed by the ongoing exercise with more than 70% of all those placed in secondary school having already reported. I wish to assure that we will make every effort to ensure all the 1,400,329 KCPE 2023 candidates have joined the schools they were placed to.
Afisa mkuu mtendaji wa benki ya KCB Paul Russo alisema kuwa elimu ni nguzo muhimu kutokana na jukumu lake muhimu katika kujenga mustakabali na ufanisi wa wanafunzi.
The KCB scholarship program serves as a powerful tool for promoting sustainable development and social impact, as it creates a pathway for underprivileged students who would otherwise drop out of school to realize their potential, contribute to social progress, and actively participate in shaping a sustainable and inclusive future.
Zaidi ya wanafunzi 1,000 watajiunga na wenzao katika shule mbalimbali za upili kote nchini, huku masomo yao ya shule za sekondari yakifadhiliwa.